Yo, eyo, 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 mambo vipi? Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Chiko Online TV, natumaini muheri wa afya, lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe channel yetu uwe miongoni mwa watu wa kwanza kuendelea kupata burudani kutokea hapa Chiko Online TV. Bwana kubwa today ni story ambayo inahusiana na lebo kubwa kutokea kule Nigeria, na hii lebo ya Mavin kwa sasa imetimiza miaka 13 tangu pale ambapo imeanzishwa mnamo mwaka 2012. Mwaka huu Mei 8, 2025 imetimiza miaka 13 tangu pale ambapo imeanzishwa. Mavin Record inatajwa kuwa lebo kubwa miongoni mwa lebo kubwa kutokea hapa Afrika, lakini pia kwa upande wa Nigeria wasanii wengi sana wakubwa imeonekana ndiyo kuwa maskani yao. Ndani ya miaka 13 lebo hiyo imepata mafanikio makubwa sana kama lebo, lakini pia hata wasanii ambao wako ndani ya lebo wamepata mafanikio makubwa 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 sana. Miongoni mwa mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya lebo hii ni pamoja na mwaka 2020 jarida la muziki duniani Billboard Magazine lilitaja kuwa lebo kama hiyo kutokea pale Nigeria kuwa ni njia pia ya mafanikio kwa wasanii wengi sana wakubwa ambao wanatokea pale ndani ya Nigeria, ikiwemo Iyanya, Tiwa Savage na wengine wengi tu ambao wanafanya poa kutokea pale Nigeria. Lakini pia iligusia zaidi kuhusiana na msanii Rema. Rema alipotoa ngoma yake ya Calm Down ilifanya vizuri sana, lakini haikuishia hapo peke yake, bali pia alikuja kufanya remix na msanii kutokea kule Marekani, na huyo si mwingine, namzungumzia Selena Gomez. Hivyo ngoma ikazidi kusogea mbele zaidi na kufanya mziki wa Afrobeat kutambulika duniani au aidha kuzidi kuupa matawi zaidi na kujua kwamba kuna mziki mzuri kutokea Afrika ambao unafanya poa maeneo ya Nigeria au unaweza kusema Afrika kwa ujumla. Bwana, sina story nyingi siku ya leo, kubwa zaidi ni hiyo. Mimi ni Chabista Overdose, sina mengi zaidi. Bwana, endelea kusikiliza story mzuri kutokea hapa Chiko Online TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili kusudi uendelee kupata burudani mzuri kama hizi.